Ufunuo kupitia neno la Mungu. Kumbuka ni mfululizo wa masomo ya mwezi mzima ambayo yatamsaidia kila mmoja katika mapambano dhidi ya umaskini. Na leo ni somo la 9. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Hii ni AWUUTV. Karibu sasa tuwe pamoja. Mapema sana Mfalme Daudi aliandika ukweli mkuu na wenye manufaa kuhusu neno la Mungu. Hivyo nasi tukiuzingatia na kuufanyia kazi utakuwa na manufaa makubwa sana. Daudi alisema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ni Zaburi 119 mstari wa 105. Unajua Daudi alikuwa sahihi sana. Labda nikupe mfano wa simu na kiwanda kinachotengeneza simu. Naamini hapo utanielewa vema. Niliponunua simu yangu, katika lile kasha lililohifadhi ile simu, nilikuta kuna kijitabu kidogo kinaitwa User Manual, kwa maana ya kuwa mwongozo wa mtumiaji. Maana yake ni kuwa ili mtumiaji aitumie ile simu vizuri na hata kwa ufanisi wa hali ya juu, na katika hayo yote asiweze kuiathiri, ni lazima azingatie maelekezo ya kitabu cha mwongozo. Mwongozo unaonyesha namna ya kuitumia simu na namna ya kutambua mambo mbalimbali yanayohusiana na simu. Mwongozo unaonyesha maelekezo ya kila kitu cha muhimu kwa mtumiaji wa ile simu kukijua na kukifanya iwapo inahitajika, ili mtumiaji kwa namna yoyote asikwame. Mwongozo ule unaonyesha muda ambao simu ikiwa haitafanya vile ilivyokusudiwa na kiwanda, huyu mtumiaji aipeleke kwa wenye kiwanda ili wairekebishe ama kumpatia simu nyingine. Yaani mwongozo wa simu unamsaidia mtumiaji kutokubahatisha chochote kuhusiana na simu, badala yake kuitumia simu kwa ufanisi na ushindi mkubwa. Nani anayetengeneza user manual? Ni kiwanda kilichotengeneza simu. Hivyo kiwanda kinaifahamu simu yao vyema, ndio sababu kinatoa mwongozo utakaomsaidia mtumiaji kuitumia simu yake vyema. Na kama mwongozo utapuuzwa, simu inaweza isifikie viwango vya ufanisi vilivyokusudiwa na kiwanda, na pengine simu yaweza kufa kabla au kuzeeka kabla ya wakati wake kufika. Hivyo ni muhimu kwa mtumiaji kuzingatia mwongozo ili kuepusha mabaya na hatari hizo zote zinazoweza kutokea. Na hivyo ndivyo ilivyo pia kwa Mungu. Yeye ni muumbaji wetu na sisi ni bidhaa yake, yaani kazi ya mikono yake. Anatufahamu vema kwa kuwa ndiye aliyetutengeneza. Anafahamu ufanisi wetu na mipaka yetu pia. Na kwa sababu ametupatia utambuzi na kutuumba na utashi wa kufanya maamuzi na kuchagua, ametupatia neno lake. Neno lake ni mwongozo kwetu ili kutuongoza katika safari ya usalama, ili kulifikia na kulitekeleza kwa ushindi kusudi la maisha yetu. Hivyo tunahitaji neno la Mungu ili lituongoze twende kwa usalama. Na maajabu zaidi ni kuwa hata umaskini unaotukabili sio mapenzi wala mpango wa Mungu kwetu. Mambo yako hivyo kwa sababu tu tumelipuuzia neno la Mungu. Lakini tukilitii na kulifuata, tutashuhudia mafanikio makubwa maishani mwetu. Ndiyo, ni kwa sababu Mungu mwenyewe, yeye asiyesema uongo kamwe, amesema, itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hiyo ni Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na wa pili. Basi neno la Mungu halitatusaidia tu kuelewa sisi ni akina nani, bali litatusaidia pia kuelewa sehemu yetu ni ipi katika haya mapambano, na tena tutumie njia gani ili kukabiliana na adui yetu umaskini. Sio mpango wa Mungu tuwe maskini. Tunahitaji kulisikiliza neno lake kwa bidii, kulitii na kulifuata, tena kulifanya. Ndiyo, tuna kila sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu ni yeye muumbaji wetu, nasi ni viumbe wake, na neno lake ndilo kitabu chetu cha mwongozo. Daudi kwa kuwa alitambua hili, anasema, mikono yako ilinifanya ikanitengeneza, unifahamishe nikajifunze maagizo yako. Wakuchao na wanione na kufurahi, kwa sababu nimelingojea neno lako. Zaburi 119 mstari wa 73 na 74. Ni kwa sababu neno la Mungu ni kama taa gizani ambayo hutumulikia njia tunayopaswa kuipitia, tena hutufunulia ni silaha gani ambazo tunapaswa kuzitumia ili kushinda katika vita yetu ya kupambana dhidi ya umaskini. Neno la Mungu ni muhimu sana kwetu, kwamba ni neno lililoandikwa ama ni neno la ufunuo ama ni neno lililohubiriwa. Neno la Mungu lina nguvu, hilo litaleta ushindi. Tunahitaji kusikiliza neno la Mungu kwa bidii ili tufahamu Mungu anasema nini katika mapigano haya. Sasa tutafute kulijua neno la Bwana, kwa maana ndilo litaleta ushindi katika mapigano haya. Hebu tukilijua na tulitii pia. Hii ni AWUUTV.
Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment.